Bwana, sasa hivi macho, akili kwenye mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, kinachozungumzwa ni kuhusiana na michuano ya CHAN ambayo inatarajia kuanza siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, na mechi ya ufunguzi utapigwa kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Dost Media leo hii tuko mtaani kuja kuzungumza na jamii ambayo inapatikana hapa Kawe, waweze kutuambia uwepo wa CHAN nchini Tanzania, wao hiyo taarifa wameipokeaje na fursa zipi ambazo wamejipanga kuzifanya, kwa sababu tunajua wageni mbalimbali watakuja katika taifa letu. Kama wewe ni mfanyabiashara, mama ntilie, muuza chipsi, bodaboda, kitu gani umejipanga kukifanya ili uweze kuwavutia wageni ambao watakuwa wanakuja katika taifa letu?
Naitwa Paulo Bernard, na afisa usafirishaji wa kituo cha Kawe Joseph. Kusema mashindano ya CHAN kwa sisi watu wa mpira kwanza ni burudani, kwa sababu tangu ligi ziishi ni muda umepita, na muda tulikuwa tunasubiria ligi, ligi, ligi. Kama kipindi tunasubiri ligi tunapata nafasi ya kuona wachezaji wetu wakiwa na nani fitness zao wamefikia wapi. Kwa hiyo mashindano ya CHAN nadhani yataturudishia burudani, na kila kitu kingine kwenye kiuchumi pia atatusaidia.
Wewe kama afisa usafirishaji umejipanga vipi ili uweze kujipatia kipato katika mashindano haya?
Hapa kitu cha muhimu kwanza kwangu mimi binafsi nadhani ni usalama, usafi, muda wote kuwa active. Hicho ndio una umakini barabarani, kwa sababu hamna abiria atataka umbebe ukiwa uko mchafu, ukiwa upo rafu barabarani, hauna usalama, kofia ngumu. Kwa hiyo hivyo vitu pia zinaweza vikamvutia abiria hata anapotokea akasema nipande bodaboda fulani kwa sababu ya muonekano wa bodaboda na muonekano wa msafirishaji na usalama pia.
Sasa tunajua kwamba mtakuwa wengi sana ambaye mtakuwa mnahitaji kupata hiyo riziki. Kitu gani cha utofauti unaweza kutuibia siri kwamba wewe utakifanya ili uweze kumshawishi yule mgeni mwingine ambaye atahitaji kuja kupanda chombo yako?
Cha kwanza, unajua physical appearance ni kitu muhimu sana. Mzee anapotokea abiria, anapoona, unapompokea, unapoongea naye kwa ushawishi, pia hiyo inaweza ikamvutia hata kwenye biashara yote, sio bodaboda tu. Inamvutia abiria na kuwa anasema huyu yes.
Waambie chochote madereva wengine ama maafisa usafirishaji kuelekea kwenye mashindano haya makubwa ambayo yatafanyika katika taifa letu.
Cha kwanza tutumie kama fursa, kwa sababu kwenye mashindano kama haya kunakuwa kuna wageni tofauti tofauti wanakuja. Tutumie kama fursa ujio wao sisi utunufaishe kwa kitu fulani. Lakini pia nadhani bodaboda imeonekana kama ni wauni, ni kazi ya wauni. Kwa hiyo tukiwa kama ni smart kuanzia akili mpaka mwili, hiyo pia inasaidia kuona kwamba bodaboda ni kazi official.
Kwa majina naitwa Hassan Shabani, napatikana Kawe, kituo cha Masai B. Hapa mimi ni dereva wa bodaboda, najishughulisha kusafirisha abiria sehemu tofauti tofauti.
Umejipanga vipi ili uweze kubadilisha maisha yako kuelekea kwenye haya mashindano makubwa?
Kiukweli nimejipanga kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba naweza kupambana na changamoto zozote nitazokutana nazo hasa kuelekea katika mashindano ya CHAN. Cha kumalizia mimi naweza kusema kwamba tunashukuru sana kwa ujio wa haya mashindano, hasa kwa sisi, kwa sababu tulikuwa tunashuhudia tu katika nchi za wenzetu, leo yamefika nyumbani kwetu, tuna furaha sana. Tuna furaha na tunayakaribisha yakaribie.
Lakini pia wauza chakula, mama ntilie pamoja na wafanyabiashara wengine wadogo wadogo waliweza kueleza namna ambavyo wamejipanga kufanya ubunifu ili kuweza kuwavutia mashabiki na wageni tofauti tofauti watakayejitokeza kwenye mashindano haya ya CHAN waweze kupata huduma iliyokuwa bora kabisa.
Mimi naitwa Krista Liviga maarufu kwa jina la Mavelo. Hapa mimi najishughulisha na chakula. Chakula malishe.
Bwana Mama Vero, nataka nijue ulivyosikia kwanza taarifa kwamba mashindano ya CHAN yanakuja kufanyika nchini Tanzania. Hiyo taarifa uliipokeaje?
Mimi nimepokea vizuri. Kwanza nimefurahi kwa sababu najua ni fursa kwetu sisi mama lishe, mama ntilie wakawe. Kama kweli watakuja maeneo ya kwetu, tutafurahi. Tutafanya biashara, nadhani watatuunga mkono.
Mimi nataka kujua Mama Vero, yule mgeni, unajua mama lishe mko wengi sana. Kitu gani cha utofauti ambacho Mama Vero utakifanya katika kipindi hiki wageni ambacho wanakuja waache kula sehemu zingine waje kula kwa Mama Vero?
Yaani kwanza nitaweka chakula changu, nitapika vizuri. Ehe, kama nilikuwa nanunua mchele wa shilingi 1500 basi nitanunua shilingi 3000. Chakula changu nitaweka na nazi, wali nazi, samaki, nyama za kutosha. Hivyo yani.
Au sio? Nataka nijue kwa mama ambaye mwingine mpaka saa hizi mashindano yanaelekea kuanza haya, lakini bado hajafikiria naye kufanya kitu chochote ili aweze kujipatia 100 100. Unaweza kumwambia nini?
Mimi namwambia tu ajipange. Ajipange, atafute msingi wa kutosha na pia aboreshe chakula chake. Biashara inajiuza yenyewe, kuboresha chakula ndio kujiuza kwa chakula chako.
Biashara?
Biashara kuboresha kwa chakula. Unaona, unapika vizuri, chakula kinakuwa kitamu, unaweka nazi, si ndio eh? Mazingira yanakuwa safi. Ndio inakusababisha chakula chako uuze. Biashara sio uchawi, biashara uboreshaji.
Kwa majina naitwa Francian Andrea, ni muuza matunda, mfanyabiashara mdogo mdogo. Nimepata taarifa za mashindano ya CHAN ambayo yanafanyika kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo kuna wageni watakuwa wanafikia katika maeneo ya apartment ambazo ziko hapa maeneo ya Kawe. Kwa namna ambavyo mimi nimeipokea hii fursa, nimeipokea kwa mchanganuo wa upeo wa kichanya zaidi, kwa sababu kama kuna wageni watafika kwenye hizi apartment, basi sisi hapa wajasiriamali wadogo wadogo tutakuwa tunapata fursa ya soko zaidi, kwa sababu watu watakuwa ni wengi, mwingiliano wa watu utaongezeka tofauti na hapo mwanzo. Kwa hiyo naamini kwa imani kubwa ya kwamba watu watakapoongezeka, basi soko letu hapa la wajasiriamali wa matunda tulioko hapa Pekasi, basi na sisi tutapata chochote kitu. Kitu cha utofauti ambacho tutakachokifanya ni kufanya improvement ya usafi wa mazingira na pia kwa kuitangaza sana biashara yetu. Kitu ambacho mimi nawashauri vijana, watu wapo wajasi wengi sana wanaojihusisha na hizi shughuli. Tuje kwa ajili ya kusapoti sana haya mashindano ya CHAN, tuje kwa wingi sana pia na kuwasapoti hao wageni ambao watakuwa wamekuja kwa ajili ya kushiriki mashindano ya CHAN. Naamini wageni watakao kuwa wamefika hapa watatoka wamefurahi kwamba Tanzania kuna vitu pia.
Kwa majina naitwa Kibu Dennis Prosper Mkandaji.
Wewe nani?
Kibu Dennis Prosper Mkandaji.
Wewe ndio mkandaji wa Simba?
Yeah. Hapa nakamua juisi ya miwa. Nauza utamu wa mua.
Unauza?
Utamu wa mua.
Mimi nataka kujua, wewe unajua unauza utamu wa mua. Mashindano ya CHAN yanakuja. Umejipanga vipi ili uweze kumshawishi yule mgeni ambaye anakuja aje kununua juisi kwenye eneo la kwako wewe?
Hapa ambavyo nimejipanga, niko naangalia utaratibu niboreshe usafi. Kila kitu nikiweke sawa na juisi niboreshe kuliko mwanzo ambavyo nilikuwa nakamua. Ni hapa nitatia pasheni nyingi kwa wingi, tangawizi kwa wingi, ndimu kwa wingi, yani juisi itakuwa murwa, itakuwa vizuri sana.
Juisi itakuwa
murwa, itakaa vizuri sana.
Unaweza kumwambia nini kijana Mtanzania ambaye mpaka hivi sasa anasikia CHAN inakuja, wageni wengi wanakuja, lakini bado hafikirii kuanzisha kitu chochote?
Mimi ninachoweza kusema, vijana tuchangamkie fursa kama hii. Changamkie fursa, tufanye kazi, tujishughulishe. Bila kujishughulisha maendeleo hayawezi kuja.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite Bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama folder.